Uharibifu wa miundombinu, hususan miundombinu ya maji. Muona kwa wale wote ambao wanaharibu miundombinu ya maji, mimi nimepita nimejionea. Nataka niwaambie tu, niwape onyo kwamba kuna vitu vya kuchezea lakini sio miundombinu. Kuna vitu ambavyo wanataka, kama umeshiba chezea tumbo, umefanyaje, lakini yoyote ambaye atakayegusa miundombinu ya maji katika wilaya yetu hii ya Rorya, basi huyo atapambana na mkono wa dola. Hatutomuonea haya, hatutomuonea aibu yoyote ambaye anagusa miundombinu ya maji. Lakini lingine niwaambie ndugu zangu wa Kowaki, ni muda muafaka sasa hivi wa kushikamana kwa ajili ya maendeleo yetu. Mimi kama mkuu wa wilaya nitawapa ushirikiano wa 100% kuhakikisha tunahakikisha kwamba tunakuwa na maji ya kutosha katika wilaya yetu. Tunatatua changamoto za umeme, lakini lazima kuna changamoto ya kutokuwepo kwa shule ya sekondari. Ili tutalisimamia kwa pamoja kuona tunajenga shule ya sekondari. Lakini yote kwa yote, maendeleo yetu sisi wananchi wa Kowaki, asilimia kubwa yataletwa na wana Kowaki wenyewe. Mimi nitaendelea kuwapa ushirikiano, nitashikamana nao, iwe jua lije mvua, uwe usiku uwe mchana, mimi niko pamoja na mimi kuanzia sasa hivi nawaambia kabisa, mimi ni sehemu ya wananchi wa Rorya.
Mimi naitwa Elias Kaseno, mwenyekiti wa CCM tawi la Manyara. Hapa katika eneo la senta yetu ya Kowaki tuna changamoto. Eneo hili lina wakazi wengi sana. Tunapata maji lakini hayatoshelezi mahitaji ya wakazi wa hapa. Tuliletewa pale tenki kubwa sana ya lita 10,000, lakini ghafla tena ikahamishwa tukaletewa tenki ya lita 5,000 ambayo tunaona kwamba ni ndogo, haitoshi huduma ya watu wa hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali turejeshe ile tenki kubwa ya lita 10,000.
Kwa wale wanaoharibu miundombinu yetu ya maji, nataka wachukuliwe hatua kali sana za kisheria na wabainishwe bila hiana, kwa sababu ni watu ambao wanadhoofisha huduma hiyo muhimu. Tenki lile ambalo umesikia wananchi wakilalamikia, tulifikiri kwamba lile tenki kubwa la lita 10,000 lingetusaidia kwa sababu eneo hilo ambalo wameweka kioski na mahitaji makubwa, lakini baadaye wakaweka tenki dogo sana. Hiyo ujio wa DC nafikiri umesikia tumelalamika, tunaomba lifanyiwe mkazo ili angalau tupate tenki kubwa. Halafu kuna maeneo mradi wa maji haujafika na ni maeneo ambayo kwa kweli yanahitaji huduma hiyo. Kumbe basi tufanye juu chini yale maeneo yapate maji.
Changamoto ya maji kwa kweli, kabla ya yote labda tushukuru hatua iliyochukuliwa kwa RUWASA kutufikishia maji kijijini kwetu Kowaki. Ila changamoto bado tunayo. Kwa sababu gani bado changamoto tunayo? Kuna DP zingine ambazo hazijatengemaa, kwamba miundombinu ile inapasuka mara kwa mara, wakati mwingine ni matengenezo ambayo yalitengenezwa bila wananchi labda kuhusishwa, lakini pia watumiaji wenyewe ambao ni wanajamii wenyewe pia bado wanaweza wakasaidia kubomoa zile DP zetu au mabomba yetu kwa ajili ya kujipatia labda maji ya bure bila kuchangia shilingi ile inayochangia. Kwa hiyo tunaiomba serikali labda kwanza ituboreshee kwa kuongeza vituo vya maji, lakini pia itusaidie kwa ajili ya sisi wenyewe tukiwabaini wale wanaobomoa mabomba, basi tukiwapeleka hatua za kisheria zichukuliwe na ziwe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi Fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.